Kwa hiyo tukafanya utafiti wa kutosha, tukagundua tukisema chama cha wakulima tutakuwa tumewashirikisha watu wengi katika taifa. Na
Lakini pengine kuna mtu anaweza akajiuliza labda, au yeye akaamua kujitenga tu kutokana na the way jina lilivyokaa kwamba chama cha wakulima, kuna wavuvi, kuna watu wengine ambao wenyewe hawajihusishi 100% au kwa 100% na kilimo. Pengine wao wanaweza kuwa wanajiuliza labda sisi hatupo kwenye, hatuwezi labda au hatushirikishi kwa namna moja ama nyingine kwenye chama cha wakulima kwa sababu ya ulivyoelezea, labda wao wako upande gani au tafsiri sahihi ya hicho kitu chote ni
Nafikiri hapa ndo mahala sahihi kwa kueleza hiyo.
ndio.
Ni kwamba hapa hakuna aliyetengwa. Hapa sisi hiyo wakulima imekuwa ni kama kwanza ndio identity yetu, yani kama utambulisho wetu tumeona tuweke hivyo.
Ndio.
Lakini mvuvi, mfugaji na hao wengine wote hao ni zao la wakulima. Familia yao sehemu kubwa, hata ukisikia mtu anavua, uvuvi ilikuwa ni Mungu tu kaweka mto, kaweka ziwa, akatia samaki kwenye hilo ziwa, akatia samaki kwenye bahari, akatia samaki kwenye mto. Lakini nani kamwekea hao? Alimwekea nani? Au samaki kwenye ziwa nani? Mungu aliweka samaki kwenye ziwa ili iwe nini? Aliweka samaki kwenye ziwa, aliweka samaki kwenye bahari, aliweka samaki kwenye mito ili huyo binadamu aliyeumbwa kwa udongo, huyo aliyeambiwa utakula kwa jasho lako, siku akichoka kula majani, yani mboga mboga akichoka kula, basi ule mto uliomzunguka au ule ziwa uliozunguka atakutana kambale mle, atabadilisha mboga. Kwa hiyo yote ni familia moja tu, na wote msingi mkubwa, wote hawa ni familia moja. Mkulima na mfugaji, kwa sababu mtu anayelima ndio huyo huyo ndani anapaka mfugo ule.
Ndio.
Ataweka mbuzi mfugo, ataweka ng'ombe, ataweka kuku. Kwa hiyo mkulima, mfugaji, mvuvi, wote ni familia moja. Ila katika hao wote hao familia kubwa zaidi ni ya wakulima. Na ndio maana hata ukifanya kazi leo anafanya kazi yeye, lakini baba yake, mjomba wake, shangazi yake, mama yake mdogo na majirani zake, utakuta 90% ya familia yake wote wanajivunia kupitia kwenye kilimo.
Okay. Okay, sawa.
Yes.
Sasa tuje kwenye msingi. Mnasema kwamba chama chenu mabadiliko ni lazima. Na ni kwa nini labda imekaa hivyo? Kwa nini iwe lazima mabadiliko? Labda kuna kitu ambacho unaona hakipo sawa mpaka mkaamua kwa kwamba mabadiliko iwe ni lazima, kwa sababu tafsiri ya neno ni lazima ni kwamba umeona kwanza, umeexperience kitu ambacho hakipo sawa. Kwa hiyo unapokuja na kauli nyingine ya kusema ni lazima, ina maana kuna sehemu unaona pana changamoto au pana pwaya. Kwa hiyo hiyo lazima inakuja kuziba hiyo sehemu. Labda pengine kwa upande wenu nyinyi, hii kauli imekaaje au msingi wake ulikuwa ni nini hasa lengo?
Ya, msingi wa kauli ya mabadiliko ni lazima ni kama nilipoanzia kuzungumza historia ya jina la chama.
Ndio.
Siasa ni mitazamo inayotofautiana, ni makundi, yani siasa yenyewe ni kundi la watu ambao wanatofautiana kimitazamo.
Ndio.
Ndio maana ukisikia vyama vya siasa katika taifa lolote vikiwa 10, 15, hivyo vyama ili viwe vyama sahihi vya siasa katika nchi hiyo, lazima hivyo vyama 15 vyote viwe na mitazamo inayotofautiana. Vinginevyo hakuna haja ya kuwa na vyama vingi vya siasa, kitakuwa kimoja tu.
Kwa vyama vingi vya siasa ndio.
Kwa hiyo kuwa wingi, huo wingi unaleta ule tofauti ya mitazamo. Sasa sisi tunaposema mabadiliko ni lazima, kama nasema tumejaribu, tumefanya tafiti nyingi.
Ndio.
Tafiti ya kwanza, nini maana ya chama cha siasa? Chama cha siasa maana yake kisheria ni kikundi cha watu waliojiunga pamoja kwa shabaha ya kuunda serikali kwa njia ya uchaguzi au kwa njia nyingine yoyote.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe tunaona kumbe chama cha siasa maana yake ni kikundi cha watu kilichojiunga pamoja kwa shabaha ya kuunda serikali.
Ikuunda serikali ndio.
Kwa hiyo tunaona uwepo wa chama cha siasa shabaha yake ni kutengeneza serikali. Lakini serikali ni nini? Serikali ni uongozi katika taifa unaotokana na watu katika hilo taifa. Ndio serikali, kwamba sisi tunajiongoza hii taifa. Kwenye familia inakuwa, lakini kwenye taifa ndio inaitwa serikali, kwa sababu kutakuwa na mtu atashughulika kwa level ya kijiji, kutakuwa na kundi itashughulika kwenye level ya kata na wilaya na mpaka taifa.
Level ya kata, level ya wilaya pamoja na mkoa.
Serikali. Sasa serikali hiyo inafanyaje kazi zake? Unawekwa muda kwamba nyinyi mtatuongoza kwa miaka mingapi? Kwa Tanzania miaka 5. Kila baada ya miaka 5 watatoka hao waliopo, watatakiwa kuja wengine, au hata kama hao wataendelea, lakini kwa utaratibu mwingine, yani watu waseme tena kwamba nyinyi endeleeni kutuongoza.
Wafanyika wataingia wengi.
Kwa hiyo hiyo hatua tu ya kwamba uongozi huu unakaa kwa muda wa miaka 5, ikifika miaka 5 wanatakiwa lazima wabadilike kuja wengine.
Hapo ndio pametokea hiyo mabadiliko ni lazima.
Ndio.
Kwamba hakuna serikali ambayo unasema nyinyi mmepata nafasi kuingia kwenye madaraka, sasa muendelee, mtaendelea kubaki nyinyi tu.
Basi kaeni mkiwepo milele.
Haitawezekana.
Ndio.
Haitawezekana katika mfumo wa kidemokrasia, lakini haitawezekana hata katika ekolojia ya kibinadamu, kwa sababu utaishi miaka 80, miaka 90, utafika miaka 100, utafika mahali utakufa tu.
Mm.
Utakufa, atakuja mtu mwingine. Kwa hiyo maana yake hata kama utaamua kubaki na maguvu kwamba sisi hatutoki katika madaraka, utabaki kwa wakati huo tu, Mungu atakupeleka mpaka ule umri wako, kwa sababu utafika mahali muda wako utaisha tu.
Mm.
Yaani nguvu ya kuwa binadamu hai utakwisha, utafariki, na ukifariki mabadiliko ya lazima yatakuwa yamefanyaje?
Yatakuwa yamejitokeza.
Yamejitokeza. Kwa hiyo tunaposema mabadiliko ni lazima, maana yake kwamba katika demokrasia ya vyama vingi vya siasa mabadiliko ni lazima kuanzia katika level ya serikali, lakini mpaka kwenye level ya chama cha siasa chenyewe.
Mm.
Leo mimi ni katibu mkuu, siwezi akilini kwangu nijijenge kwamba mimi nitakuwa katibu mkuu mpaka maisha yangu yote. Haiwezekani katika mfumo wa kidemokrasia. Ndio maana tukasema mabadiliko ni lazima. Mabadiliko ni lazima, kwamba ulazima huo ni kwamba hakuna namna nyingine yoyote itakayofanya kusiwe na mabadiliko katika muundo wa serikali au muundo wa chama cha siasa.
Okay, sawa.
Yes, kwa hiyo kwamba jamani, mabadiliko ni lazima, yake tunaiambia jamii kwamba kwa namna ilivyo vyovyote vile, iwe mnapata huduma kadri inavyostahili, iwe mnapata shida pia kadri inavyostahili, lakini mwisho wa siku lazima mabadiliko yatafanyika. Sasa mabadiliko kisiasa huwa tunatumia nafasi hiyo kuwashawishi wao kwamba umefika muda wa kubadilisha uongozi wenu, na kwa sababu mabadiliko lazima badilisheni sasa, muwape wengine au mtupe sisi.
Mm.
Sasa tunaposema mtupe sisi, wanasema kwa nini tuwape nyinyi sisi? Tutaanza hapo, lazima mfanye mabadiliko. Hamuoni kwamba shida hizo mmezipata kwa sababu ya utawala huo. Mkibadilisha utawala huo, hizo shida ambazo zipo zitatoka, kwa sababu watakao kuja mtawapa masharti kwamba waziondoe hizo shida zenu. Kwa hiyo mabadiliko haya ni neno la kisiasa, lakini ni neno la ekolojia ya kibinadamu hiyo ipo Mungu mwenyewe, kwa sababu hata katika kuumba kinakuwa chakula, binadamu anakula chakula, akishashiba kwa baba kunatengenezwa hormones zile ambazo zenyewe zinakwenda kutengeneza mbegu.
Mm.
Hiyo mbegu baba akikutana na mama, hiyo mbegu itatoka kwa baba itakwenda kwa mama.
Itaenda kwa mama.
Ikienda kwa mama, baada ya siku 40 toka kwenda kwa mama, inageuka kuwa manii, yani kuwa mbegu ya kawaida, inageuka inakuwa tone la damu. Baada ya siku 60, yani 40 mpaka 60, inageuka inakuwa damu nzito. Itakwenda inageuka inakuwa donge la nyama. Inakwenda inageuka inakuwa umbile la kitu fulani. Inakwenda inageuka inakuwa kabisa umbile la mtoto, ina nywele, ina mwili na kila kitu, na atakula kupitia kwa mama yake, kupitia kwenye kitovu chake yeye.
Mm.
Ni mabadiliko hayo. Itakwenda mtoto ataanza kucheza, kupiga mateke huko tumboni na kwenda anacheza anakwenda, itakwenda atakuwa mtoto kabisa ambaye sasa ana nguvu kabisa. Miezi 9 ikifika atajifungua mama.
Sawa. Sasa mimi nitakurudishia swali hapo hapo. Umejaribu kunielezea msingi wa mabadiliko ni lazima. Pengine nitataka kujua kutoka kwako, jamii ambayo tuko nayo sasa hivi ina ufahamu juu ya ufafanuzi ambao mimi umenitolea, pengine mabadiliko ni lazima ina maana hii, au bado watu wanauelewa kama niliokuwa nao mimi mwanzo wa kuelewa kwamba kilichopo kinatakiwa kibadilike tu kwa mazingira yoyote, labda kama ni CCM itoke ikije chama kingine, kama ni chama hiki kitoke kije chama kingine, lazima iwe hivyo.
No, sasa hiyo ndio jukumu letu sisi. Ndio jukumu letu sisi kama chama, kupitia maafisa wetu, kupitia viongozi wetu wa ngazi zote nchi nzima, kutoa hiyo elimu, na muda sahihi wa kutoa hiyo elimu ndio wakati wa uchaguzi.
Mm. Ndio.
Sisi mabadiliko, kama mtu ataweza akaona kwamba tunasema atoke CCM, CCM tu sio, yani hata kwenye CCM kwenyewe nako utabadilika tu.
Mm.
Rais wa mwaka 62, 61, 61 sio wa leo. Sio, umeelewa vizuri?
Ndio.
Na wao pia ikifika ule muda wa kubadilika wanabadilika kwa namna moja au nyingine, kuanzia ngazi za vijiji, ngazi za kata, ngazi za ubunge na hata kwenye ngazi za urais. Sasa sisi tutakwenda kuambia badilikeni, kwa sababu tunajipanga na sisi kutaka hiyo nafasi ambayo CCM tayari wanayo.
Mm.
Sasa wananchi wataamua, lakini msingi wetu sio kwamba yani tumesema tu wao waamini kwamba CCM ilipofikia ndio kubadilika, na ndio ukweli wenyewe kwamba kwa kipindi ambacho wamekuwa katika madaraka Chama cha Mapinduzi toka uhuru wa nchi mpaka leo zaidi ya miaka 60 na ukweli ni huo kwamba imefika wakati Chama cha Mapinduzi kinatakiwa watu wabadilike, wananchi wabadilike tena mtazamo wa kufikiri, bado CCM wanaweza kuwasaidia katika hatua hizo.
Ndio.
Ni jukumu lao wao kufanya mabadiliko kwenda kwenye vyama vingine, lakini kwa sababu ya kidemokrasia hawalazimishi kwa viboko.
Ndio.
Hakuna lazima kushikiwa bunduki kwamba lazima wafanye hivyo, lakini msingi wake sisi tunakwenda kufundisha hivyo kwamba hawa watu wamekaa na hii nchi miaka ya tangu uhuru mpaka leo, Hajawahi kuchukua mtu mwingine.
Mm.
Sasa ifikeni mahala badilikeni, kwa sababu kutoka uhuru mpaka leo miaka 60 na mambo ndio hayo mnayoyaona. Bado hospitali ukienda hapaeleweki. Bado ikitokea mtu amefariki, mgonjwa kafariki kule hospitali, huwezi kutoa mpaka madeni yote ambayo huyo mgonjwa alihudumiwa dawa mpaka alipe. Sasa ili mbadilike hayo, mnatakiwa muondoe wanaoitwa CCM.